Tunaye Mzaramo leo, shabiki nguli wa Simba. Mzaramo, moja kwa moja nikurejeshe wakati Kapombe amerejea kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha Simba.
Hey.
Aliweza kutoa ya moyoni kwamba akiweza kulalamika kwamba alikuwa na majeruhi atakuwa muongo, kwa sababu alikuwa akienda hospitali aoni majeraha, madaktari wamejaribu kutafuta tatizo hawalioni. Kunani ndani ya Simba? Kapombe anarudi, Mwenda anaumia.
Unaweza kusema ndani ya Simba kumbe timu ya taifa. Unakumbuka nani timu ya taifa kuna kipindi namba 2 aliachwa Kibwana Shomari na akaachwa Shomari Kapombe akachukuliwa nani yule Mwita Ngereza. Au unakumbuka? Sasa unavyoona hivyo kuna kote kote, inawezekana kuwa huku au kunawezekana huku upande wa pili wa wenzetu. Ina maana kwenye kumpiga mtu ambaye anafanya vizuri, kwa sababu unajua Kapombe alikuwa anapostiwa kafu. Sasa ile kwa wachezaji wengine kwao ni huzuni, mtu hajawahi hata sio ile anapostiwa video yake ya kupiga cross, picha tu ya sura yake haijapostiwa. Sasa huu unakuwa ni mtihani mwingine, roho yake inakunja. Sasa ili inyooke kumfanya yule kumuumiza. Kwa hiyo mtoto wa watu kahangaika mahospitali yote anaona haumwi, lakini akahangaika tena, Mungu kamjalia, yuko uwanjani sasa hivi kaja kucheza mpira.
Lakini haya mambo yapo.
Haya mambo yapo. Cross ndizi sasa hivi tunazisubiria. Tunashukuru amepona, basi mambo yanakwenda.
Lakini Simba imekuwa kama tia maji tia maji sana. Simba imeonekana sio ile Simba ambayo wengi walikuwa wanaitazamia kwamba itarejea ndani ya msimu huu. Kunani Simba?
Simba labda tuseme kabisa, maana tukikuwa tunakaa kaa na tunaficha ficha tunakuwa tunaficha maradhi. Maana inafikia hatua sasa wanaweza mashabiki wangu mimi wanakupigia simu, ukituma kitu umepost, umesifia kitu, wanakuambia wewe utakuwa unapewa hela. Hawakioni kile kinachotakiwa kwa Simba. Kwa sababu Simba ni klabu kubwa sana ambayo Afrika nzima inajulikana. Simba ndo klabu namba 1 ngumu hapa Tanzania. Ili halina kificho. Akiwakilisha vizuri kimataifa, unaona klabu zote wanajua ukikutana na Simba mtihani, lakini wakikutana na nyingine wanakuja kujaribu kukaza. Yaani ndio jambo liko hivyo. Kwa hiyo Simba ni klabu kubwa sana, lakini viongozi wetu wamejisahau. Labda wametuona sie tunawasifia sana, na siku zote wahenga wanakwambia unaposifia sana, yani ukimsifia mgema tembo utia maji. Kwa hiyo hizi sifa hizi tutafika nazo wapi? Tuwe tunawasifia tu. Kweli tunajua viongozi wetu ni watu wa mpira. Viongozi wetu ni watu wa mpira sana, lakini tunashangaa wamepatwa na nini? Yaani wamepatwa na nini? Mbona mwaka jana, mwaka huu hatuwaoni? Tumetoka mwaka ule uloisha tulikuwa na tatizo la striker. Lakini tumekuja mwisho tukaondoka na Mugalu na Kagere. Tumeondoka nao kule chini ya kocha. Lakini tukaja tukasajili mzungu, lakini wakati tunamkaa tunamwangalia Mugalu kumwacha, Kagere kumwacha, tumeangalia mbadala ni gani? Mbadala unaona mzungu. Kuna huku Habibu Kyombo. Kiukweli kabisa katika mastreka wetu wa Tanzania bado hatuwaoni. Labda unaweza kusema labda kwa George Mpole kwa kuwa katuonyesha kitu, lakini umemuona Sopu kaingia, alikuwa anafanya kitu. Tunajiuliza, je, Simba walishindwa kumsajili basi hata George Mpole kaonyesha kitu, unamuona anaweza kukaa na mali. Lakini tumekaa tunarudi Simba ile ya Pastori Atanasi. Unaenda kimataifa umtegemee Pastori Atanasi, na viongozi kana kwamba hawajui. Tunakwenda hivyo, tumemwacha Mugalu huko anatupia. Mugalu alikuwa anakosa tu, alikuwa na gumbizi la kukosa magoli, lakini sio alikuwa mbaya uwanjani. Mugalu alikuwa anasumbua mabeki, ana receive mali, kila mtu anajua. Lakini tulivyoona hatujapata mbadala, kwa nini yule hatukumbakisha wakati tulikuwa na mkataba naye? Hili viongozi wamechemsha. Ukikiangalia sasa hivi kikosi chetu cha Simba, huwezi kukaa ukamlaumu Juma Mgunda, ukakaa ukawalaumu pia watu wengine wowote. Wanaotakiwa kulaumu ni viongozi, ndio tuwalaumu. Kwa sababu unakaa leo unaangalia Simba ikoje, unaangalia kwa sasa hivi tunaona wachezaji wanaopambana pale katikati, unamuona kabisa Kanuti na Muzamiru Yasini, hao ndo Simba wana nani. Wakiwa hapo unaona mashabiki wote wanafurahi, wanajua pale katikati leo kinatimka kweli na wanapiga. Sasa labda nikuulizeni nyinyi viongozi, wanaweza kuwa wamefumba macho yao na hawataki kulisema hili. Je, Kanuti na Muzamiru wanaweza kucheza mechi 4 bila ya kumisi moja, aidha kwa kadi au Kwa majeraha, kwa jinsi wanavyocheza. Akikosa kadi tatu za njano basi atapata majeraha. Ni atamisi. Haya, unaangalia kule nje nani anakizi. Mwisho wa siku unataka kumuingiza Justin Mwakatalima dakika ya 5 Akpani. Kweli? Tukae tukamuingiza Mwakatalima Akpani, si unamuona na Mwakatalima sawa? Atakusaidia kweli katikati pale kiungo. Hela imeondoka bure. Huwezi kusajili mchezaji kama yule. Hatusaidii, ndo maana hapangwi. Mashabiki wanauliza yule tumemsajili, mbona hapangwi? Hayupo.
Lakini mlimlilia sana Mzaramo.
Na kila hapana, walomlilia wale mashabiki oya oya. Kiukweli wakati Simba tunaenda mbali, sisi hatukufikia tukasajili Mwakitalima. Hatukufikia huko. Yaani mimi labda nikukumbusheni, mnaweza kuwa mmesahau au labda ilikuwa zamani wakati Mo anasema kabisa mimi nataka Simba ikashindane na Zamalek au Al Ahly, nataka mimi niwe mwekezaji, nataka ikashindane kule. Baadhi ya watu walimpinga, na wale walompinga tuliwatia makofi kwa sababu tuliona wanaurudisha mpira nyuma. Wapo wengi walipinga sana, lakini tukaenda mbele kweli, tukaona baada ya kuwa tukamuona Mo anatia hela. Baada ya kuingia vile, mmeona misimu mingapi tunacheza kimataifa, tunafika mbali ambapo hatujawahi kufika, labda enzi hizo mpira ulikuwa bado. Tunaenda vile. Sasa tunajiuliza, Mo kataka tukashindane na Zamalek, Al Ahly. Simba imechukua pesa ya Embeti bilioni 26. Kweli tumeshindwa kutafuta wachezaji wanne wazuri au watano wa bilioni bilioni, tukachukua bilioni bilioni.
Si inatoka kwa mafungu Mzaramo, inatoka kwa mafungu.
Simba inawadhamini wengi, inawadhamini wengi. Hao wengine wote mpaka leo tunaitwa makolokolo, hao wengine hawamo. Sisi hatuwezi kwa mdhamini tukaambia tupe hii alafu nyingine tutachukua baadaye. Umeona? Kuna kitu akizo kama tunasema hiyo tunavia, basi Simba hatuna hela. Tu hatuna hela. Maana hivi tunavyosema kama inatoka mafungo, alafu tunaonekana kabisa Simba haina hela. Haina hela vipi? Sisi tumekaa kocha wa makipa toka alivyoondoka hatukuwa na kocha wa makipa, ambayo kitu sehemu muhimu sana hiyo. Lakini fitness kocha hayupo. Tunashangaa kwa nini walimuondoa Ade Dhirane. Alikuwa na mahaba na kazi yake, alikuwa na mapenzi na Simba. Tunaona yuko huko kwa timu nyingine, lakini anaitakia kila laheri Simba. Alikuwa na mapenzi. Yule mtu ameondolewaje? Mtu ana waangalie wenzetu sasa hivi wanayo yule Bambucha, hawa Sambinigwa wanayo yule Bambucha. Mwangalie alivyokuwa na mapenzi na kazi yake, anavyofurahi. Unadhania wanaweza kumuondoa? Wale wenzetu sio watu wa mpira. Wametoka huko kwao kulima mbatata, wamevamia mpira, lakini hela wanayo. Leo hii unaona kila mechi zao zina shida, kila mechi zao. Mtu akiangalia tu anaona hii corrupt. Kila ukiangalia tu unaona wana shida, lakini wanapata matokeo. Ndio maana wakienda huko wanapata tabu. Wakienda huko wanapata tabu, lakini hapa unawaona wanataka. Sasa sisi tunakuwa leo hii unaona Simba, kila timu anayocheza na Simba unashangaa ameahidiwa hela. Sasa mbona zinazocheza na wale haiahidiwi? Wao wanavuruga mpira, sisi tunashindwaje? Kwa hiyo tunaamini kwamba hatuna hela. Kama wao wanauharibu mpira ili wapate matokeo, na sisi tuharibu. Viongozi wetu wanashindwa nini? Yaani sisi toka amekufa Hans Poppe, kiukweli imekuwa janga la wanasimba. Hatuwaoni, wote wamevaa makoti. Viongozi wote wamevaa makoti. Hakuna linaloendelea, kwa sababu ukituambia hela ipo, haya tumemchukua sisi Mgunda, tumemleta tukamtangaza, bwana huyu tunayo templari ameshikia. Wamefanya interview makocha tuliambiwa zaidi sijui ya 100. Sawa, katika 100 ukupata 10 ambao unawahitaji, ukachekecha, ukadondosha watano, ukachekecha wale watano. Sasa kama huyu alikuwa hayupo kwenye wale watano, kwa nini usichukue mmoja ukaweka? Tumekaa, ina maana kama Mgunda na wasiwasi, kama Mgunda angekuwa vibaya, wallahi angekuja Kibadeni. Kama Mgunda angekuwa vibaya angekuja Kibadeni. Sasa tunataka tujue nani anayoificha hii hela isitoke ya usajili.
Hela ipi?
Hizi hela zetu tulizonazo za wadhamini na kila kitu kwa ajili ya kusajili, nani anaficha? Wamseme tujue. Leo hii umekaa unaangalia special team wa wenzetu, unawaona wanaondoka mikoani kabla timu haijakwenda, na wote wanalipwa vizuri kabisa. Mimi sidhani kama special team wetu wanaangaliwa hivi, yaani wanapotaka kusafiri, sidhani kama ina. Ndio maana kidogo si timu imeenda Singida, mimi nimeangalia juu pale VVIP, nimelia.
Katika wajumbe tuliowachagua ambayo wanatuwakilisha wanachama, sikumuona hata mmoja. Nimemuona Idi Kajuna na baadhi ya wengine wale ambayo waliokuwa hawapo kwenye ile ndo wapo kule. Sasa kama hiyo mechi ya Singida tumekwenda, unaangalia kwenye benchi, basi mbona nyinyi hamtoki?
Hiyo mechi ya Singida bila shaka.
Sie mashabiki tunaenda. Inafikia hatua sisi huko tunaambiwa nyinyi mnavyohojiwa hivi, nyie viongozi wanakupeni hela, kwa nini mnasifia kitu ambacho hakimo? Yaani leo hii Simba unaona kile kikosi ni kile kile. Ukiangalia kwenye benchi la ufundi anayoingia utalia. Na wote utakayomuona yule mzuri, unamuona kabisa yule mzuri, basi majeruhi. Utakaa utaangalia mzuri majeruhi. Haya, tunataka kuingiza Banda, sio mbaya, yuko nje. Aingie Banda. Yuko wapi? Anaumwa.
Kibu yupo Kibu.
Haiwezi kuwa sawa.
Mzaramo, haya yote yamekuja mara baada ya chama kuwa na mechi tatu nje. Huoni kama ni jambo la kiufundi zaidi kuliko unavyotoa lawama kwa uongozi?
Labda hukunielewa, tulikuwa tunawasifia hali ya kuwa hakuna sifa.
Ndio.
Tunajua tu labda dirisha dogo watabadilika. Lakini tukaona tunakwenda kwenye dirisha dogo na viongozi bado wapo kimya, hatusikii chochote. Tumepata wasiwasi. Si viongozi walituambia anakuja Adebayo. Adebayo tulikuwa tunamuona. Najua kumsajili mchezaji wakati mwingine unacheza kamari, anaweza huko akaperform vizuri, akaja hapa anakuangusha. Lakini yule tumemuona hata hapa alikuwa ndimu anaipiga, kaondoka tunamuona na tukahakikishiwa kwamba atakuja. Bila shaka ndio maana unatuona ninaposema kwamba hela itakuwa kuna mtu anaficha hela. Wenzake wakisema bwana tufanye hili, hatoi. Sasa mwingine anajiangalia, nitoe mia yangu mfukoni, wa taarifa ndilini. Hii ndio shida. Kwa sababu haiwezekani yule tushasema, alafu tunakuja hivi. Mimi nakumbuka mara ya mwisho mashabiki wanasubiria usajili, dirisha linafungwa. Msemaji wetu ujue Ahmed Ally ametoka Azam, amekuja kufanya kazi pale kwa mapenzi makubwa ya klabu ya Simba. Lakini pale alikuwa anafanya kazi bila matusi kutukanwa. Timu inapofanya vibaya atatukanwa. Watu wote akiongea na nini, watu wataposti, watamdhihaki, watamfanyaje, kaingia kwenye matusi. Sasa ili asitukanwe, timu ifanye vizuri. Kama timu haifanyi vizuri, hatuna kikosi kilichokuwa kipana, hatuwezi hivyo. Wenzetu sisi kila siku tunafanya kazi ya kuwapiga madongo. Tunawapiga madongo kweli, na wanachanganyikiwa na mashabiki wanaingia kwenye 18, wanawakorofisha viongozi wao. Si uliona walikuwa huko wakatoke? Si umewaona walivyopambana? We ile mechi ya kule unaiangalia kwa Mwarabu vile unatokaje? Mtu anapigwa teke la kidevu, mtu refa anapeta. Wewe unafanya mchezo nini? Wamekaa wamejiuliza tuvunje kibubu, twende huko. Wamefanya. Sasa sie tukae tujifariji tu kimataifa, kimataifa. Hapa kwenye ligi tunachekwa. Wao wakiingia kwenye magari moja kwa moja getini. Sisi watu wa watu, tukitoka pale tunakaa na watu, tukitembea tunatembea na watu, wapo umetoka kwako watu wanakufuata. Tunaathirika sisi. Kwa hiyo tukikaa tukiwa tunawaangalia na hatuwaambii ukweli, basi tunakwama. Kwa hiyo inafikia hatua sasa hivi uongozi tuwaambie ukweli. Uongozi ulipeleka timu Zanzibar kwenda kwenye ile pre-season, kwenda kucheza. Wazanzibari walikuwa kidogo wapo kama kinyongo, wanaona wanatengwa. Unajua Simba hii jina la Simba limetokea kule Zanzibar. Jina la Simba hamna mtu asiyojua. Wamekaa kweli, wakaambiwa viongozi watakuja. Watakuja, mtaongea na nini? Viongozi hawakuja, wameambiwa watakuja, mwisho wa siku hawakuja. Ina maana bado. Lakini mimi na ndugu yangu Pasi Milioni baadaye tukamwita na Kenzwanda aje, tukawahamasisha kwa gharama zetu. Hamna kiongozi hata mmoja alonipa hata 5,000. Watu wanaweza kujua wale wameenda kule wanalipiwa 2,000, hakuna kiongozi mmoja wa Simba hajanipa. Kwa mapenzi yetu tumeenda tumehamasisha kule, Wazanzibari wametupokea vizuri na nini hivi na hivi, tumewaweka roho nyeupe. Viongozi hamna aloenda, basi kaongeeni nao, dua zao nao zinakuwaga muhimu. Umeona? Tukiwa tupo wote mashabiki alafu wengine unawaona wana kinyongo, ni shida. Kwa hiyo nawahusia viongozi, tunapokwendea sipo tunapopataka wana Simba. Tunachotakiwa wana Simba tuwe na nguvu moja, basi na wao nguvu yao kuhakikisha wanasajili wachezaji wazuri. Mimi sikuamini kama tunafunga dirisha la usajili tunaondoka na Bibu Kiombo na Mzungu straight. Bora tungebaki na Mugalu.
Mzaramo, iweke Simba kwenye mzani mmoja pamoja na Young Africans mtani wako. Umemzidi wapi na yeye kakuzidi wapi?
Mtani mimi hajanizidi, labda niseme hilo tu. Na nikisema kwa kunizidi, we angalia mechi zake ndo utajua ile wanafurahia unbeaten, huku bosi analalamika mfuko unachanika.
Kwako kwa maana ipi?
Ukitaka kumjua twende kimataifa ndo utamjua kwamba huyu yuko vizuri. Nimesema mtani anafanya vurugu ya mpira.
Ameenda makundi.
Sisi hamna hao watu. Simba leo hii nyewe wenyewe mnaona akicheza na Dodoma sijui anawekewa milioni 10 draw, 20 ushindi. Amecheza na nani? Hii anawekewa. Azam kama kachukua kombe kumfunga Simba. Kama kachukua kombe kumfunga Simba. Mbona alivyo draw na wale, mbona nani wakushangilia nayo kapata draw. Lakini hata na Simba ange draw angefurahi kwa sababu unajua pale kuna kitu kawekewa. Yaani unaona kabisa huyu kawekewa kitu. Labda nikwambie kitu kimoja, ukitaka kumfananisha Simba na yule mtani ni mbingu na ardhi. Na Mungu ameingia kwenye federation. Mwaka jana sijui, mwaka jana kaingia, hamna hata mchezaji mmoja alopelekwa lunch. Wamefanya maandamano makubwa wao kuingia kule ambapo walipasema kwenye ruhusa. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na sisi. Hao hapa wanapambana, lakini kwenye kimataifa Simba hii unayoiona ilivyo kwenye kimataifa watu huwezi. Sisi tuna watu wa mpira, wale hawana watu mpira. Wale wanauharibu tu mpira kwa pesa walizonazo.
Makundi yanapangwa kesho. Huenda Simba kukutana na moja ya kigogo hususa kutoka Afrika Kusini, Mamelodi au Al Ahly, lakini wengi wameshakuja hapa. Mamelodi muda mrefu hajaja na Mwananchi naye vile vile. Unaamini unategemea kuona makundi ya namna gani ama timu za namna gani kuwepo kwenye makundi yenu?
Kwenye yetu sasa hivi ile kauli ya kwa Mkapa na hii dharau walioleta viongozi nadhani inaweza ikaharibika. Hii kauli ya kwa Mkapa, kwa sababu hatujui kama watakuwa wazima, Mungu atatujalia wachezaji tunaowategemea. Leo Chama mzima, Okra mzima, umeona? Unakaa Sakho mzima, sawa, Banda mzima, unaangalia Kanuti mzima, Onyango mzima, basi na hakika tutaenda hivyo. Sasa ikitokea wameumia, kwa sababu wachezaji wetu kila siku wanaumia sisi. Na unaangalia kwenye kimataifa kuna baadhi ya wachezaji hapa we kwetu kwenye ligi hawachezi vizuri, wanafanya makusudi. Labda tumemsajili Mohamed Ouattara. Je, viongozi wameingia cha kike au nini? Kwa nini basi wasimpe? Alikuwa kaumia, basi wampe. Ukimwangalia Ononga leo ni kichefuchefu, unamuona anafanya mazuri 20, anakuchezea matatu, moja linakuliza makusudi, unaona kabisa. Aidha kujiamini. Sasa sie kwenye kujiamini alafu akafungisha, tunasemaje? Sasa mbona inazidi hii kujiamini sana? Alivyokuja mwanzo hakuwa hivyo. Sasa mtu kama yule unamweka pembeni, unamwangalia yule Ouattara si yupo, itia yule. Umeona? Kennedy hapati namba, mweke yule yule, jaribu kumweka siku mechi 4 5, mweke nje, kwa sababu kila siku anafanya dharau. Atafanya mazuri, sio mpira ajui, anajua mpira. Atafanya mema 20, lakini atafanya mabaya matatu, moja litakuliza. Hilo litakuliza ndo umefungwa tena. Umeelewa? Sasa mtu kama huyo inakuwaje? Mwangalie Onyango sasa hivi mwanzo mwisho anakiburuta. Ukiona baya unaona lile baya na nini anaenda kuliziba. Au limezibwa tunaondoka. Lakini hawezi kufanya hayo makosa makosa. Au tunasema labda Ouattara viongozi walienda wamevaba. Unapoambiwa mtu lazima umfuatilie. Ouattara amechukuliwa, ameachwa kule wanamjagilia, labda na huku kama sile tulivyomwacha Pascal Wawa. Si tumemwona bwana kashaisha huyu. Na kule labda na wale walisema kashaisha. Sasa kutoka kule kuja kwenye Simba, ile klabu ile na Simba, Simba iko vizuri. Wale wana hela tu. Akiingia kwetu anangoka meno vizuri tu hapa na kwao. Anapigwa hapa, anapigwa kwao. Umeona? Sasa inakaa inabidi viongozi wakae. Kama wana maugomvi ugomvi yao, basi wafanye mpango wayamalize. Kama tutaishi wao wakiwa wanagombana wao kwa wao, Simba haiwezi kufika mbali. Haiwezi kufika mbali. Kwa hiyo ili ifike mbali Simba, wamalize tofauti zao, wakae pamoja. Mpira ni pesa. Mo sisi tunakubali kaingia kwenye uwekezaji, anasema kabisa anataka kushindana na Zamalek na Al Ahly. Ile mimi nakwambia ya Manzoki milioni 400 wao wanayoona ubadhirifu. Agi Simba huyu pasi milioni huyu, sisi tuna kamati yetu kama ya watu 10. Nyie mnaijua kama ya watu 10 hapa Mwakitalima, hapa pasi milioni, hapa Isa Azam, MC Pet. Sisi tuhamasishe mashabiki, ile milioni tungewaambia sie tukopesheni Hiyo 400 mpeni, sie tutakulipeni 450 kupitia mashabiki wa Simba. Hilo linawezekana, lingewezekana. Si tumefanya ile nani knockout, tumemtoa yule mpaka akasema viongozi wanatoa hela, wanaongezea ile ya Azam, si walijitoa mapema tu, lakini mwanzo si uliona? Si uliona wanajitamba, wakamtegemea kwamba nani yule Ashura Cheupe atakuwa yeye bala bala bala. Mwisho wa siku hamna kitu, anasema viongozi wanatia hela. Ule ndio ukubwa wa Simba. Simba sisi wanatuuzia app, tunalipia. Tunalipia app sisi. Hatupewi bure. Sasa hizo hela zote ziko wapi? Wafanye hivyo vitu vya kudelay kwenye uongozi ni shida. Tulianza kukusanya mchango wa kwanza ujenzi wa uwanja. Mashabiki walikuwa kwenye mitandao wanasema basi tupeleke at least tofali tu. Viongozi wamezubaa. Wamezubaa. Tukaja mpaka wa pili at least watu baada ya mikelele ndo wanaanza. Sasa tunazubaa, viongozi wanazubaa. Sasa hii nadhani itakuwa wamesikia. Kama walikuwa hawatuelewi nini mashabiki tunataka, tunaumia. Sio wengine tulikuwa na ajira, tumekataa ajira ili mradi kutembea na Simba, tunafanya kazi zetu za kuchunga chunga tu. Tupo kwa ajili ya Simba, tunasafiri kokote na kokote na hatumuombi hela kiongozi. Kwa hiyo ina maana yote ni mapenzi tu ya Simba. Furaha yetu ya maisha yetu ni Simba. Sasa kama wao wanaona sawa tu, bora liende, basi sawa, tutafikia mwisho. Kuna watu wengine wanataka uongozi, wapo kibao tu wanataka uongozi. Lakini kwa ile lilotokea la Singida, mimi nashauri kabisa, kama katiba yetu inasema uchaguzi, basi uchaguzi ufanywe. Walotuangusha basi wawe wametuangusha, tumewaamini, hamna chochote. Maana hata wao hatupati kwao. Ukiwahoji hawatuambii chochote kwenda kule, labda kwenye hivyo vikao wao hawahusiki. Sasa tuwatafute wengine ambayo wanaweza kutusemea mashabiki, wao wameshindwa.
Bwana Mzaramo, umekuwa na
Bwana Mzaramo, asante.
Haya, asante sana.
wakati mzuri sana.